Na ni kweli inatakiwa damu imwagike ili himaya ya Mantare iwe salama. Na damu hiyo inayotakiwa kumwagika ni damu ya mzaliwa wa kwanza katika himaya ya Mantare.
Unamaanisha Mtukufu Zumo?
Bila ya shaka.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye.
Kitana mama wo kitana. Kitana eh kitana.
Inawezekanaje Kitana ametoroka ndani ya himaya na mpaka muda huu huna jibu lolote na hujui wapi alipo?
Mtukufu Nandela, bado nafanya uchunguzi juu ya hili na mpaka sasa sijajua Kitana wapi alipo. Lakini ondoa wasiwasi, nitahakikisha nampata Kitana.
Uchunguzi gani Faru? Mpaka sasa hujui Kitana alipo. Isije kuwa unanizunguka kwenye mipango yetu. Faru, kama unafanya hivyo nikigundua.
Nawezaje kukuzunguka? Nawezaje kufanya mipango nje tofauti na vile tulivyokubaliana? Siwezi kwenda kinyume na vile ambavyo tumekubaliana. Na kuahidi, Kitana nitamkamata tena kwa mikono yangu. Mimi ndiye Faru wa Zamba, nitamleta mbele yako.
Huu ni uzembe Faru. Wewe una nafasi kubwa sana kwenye himaya ya Mantare. Hii Mantare ina ukubwa gani ushindwe kumpata Kitana mpaka leo? Cha kufanya, naomba umpate Kitana kabla hajafika kwenye mikono ya chifu ili tumalizane naye huko huko. Nadhani akifika hapo unajua nini kitafata.
Naweka ahadi kwako.
Chaba, sihitaji kuongozana na mtu yeyote yule, na kwamba ubaki kwa siku ya leo.
Mtukufu Zumo, nawezaje kukuacha uondoke mwenyewe ingali unajua kabisa ulinzi wako na usalama wako ni jukumu langu mimi?
Jukumu la ulinzi wangu ni la kwangu mwenyewe, hivyo sihitaji unifuate.
Vipi kama chifu akijua hili swala? Utaniweka matatani.
Chifu ni nani? Sitaki kuongozana na wewe.
Manyakenda, nini hicho ulichobeba?
Hii ni dawa.
Lakini mbona naona uko sawa, kwani unaumwa nini?
Hii ni dawa inaitwa mkurukurubushi. Ila siwezi nikakwambia kwamba nampelekea Nombo. Nombo unajua mambo yake sasa hivi ya mbelegeji. Nyonyomi hamna kitu.
Manyakenda, nashindwa kukuelewa. Hiyo mkuruburubushi ndo namaanisha nini?
Wadeka. Nombo shujaa wake apigani vitani. Yaani namaanisha sasa hivi mke wake hamwezi kumfanya mambo yale, mambo yetu.
He? Mbali na ushababi wake wote, kumbe hana nguvu ya kufanya chochote.
Sikiliza. Hii ni siri yako. Nimekwambia wewe tu. Hakuna mtu mwingine nishawahi kumwambia hii siri. Sasa sitaki nisikie sehemu nyingine. Mimi naondoka, ngoja nimwaishie.
Pumbavu mmoja.
Jeza, mimi ni baba yako. Mimi nimeweza kuiona dunia kabla ya kwako wewe. Mimi nayajua mengi kuliko wewe. Ninachokwambia ninamaanisha. Ndiyo mimi najua faida yake. Mjinga mmoja wewe. Ni lazima utakwenda kumwoa Zengeni, binti wa chifu wa Mantale. Lazima. Hiyo ni lazima, sio ombi.
Baba, kuna ulazima gani wa kwenda kumuoa mwanamke ambaye nisiyemfahamu? Kwani kwenye himaya yetu hakuna wanawake wazuri? Wapo mabinti wengi sana ambao mimi nikaoa nikaishi nao vizuri sana. Nimeshakuwa mkubwa. Sawa, wewe ni baba, ni chifu, lakini hata mimi na maamuzi yangu. Niache nifanye ninachojisikia mimi. Sio kila kitu mpaka kunilazimisha kunipelekesha nifanye unachotaka wewe.
Mimi ni chifu. Mimi ndio mtawala wa himaya yote hii. Najivunia kwa ukubwa wangu. Wewe ni mtoto wa chifu. Wewe ukienda kuoa kwenye himaya nyingine, tunaongeza thamani na sifa ya himaya yetu.
Aza o baba o baba oria o, ara o baba isi da oria o, adagala hindi da ba oria, adagala da ba yi da oria, adagala hindi da ba oria, adagala hindi da ba oria. Aza o baba o baba oria o, adagala sidi asita oria o, adagala sidi abasi.
Karibu. Kula. Kitana, unajisikiaje hali yako kwa sasa tangu ufike hapa?
Najisikia vizuri, lakini sina amani mpaka sasa kwa sababu sijui wazazi wangu wanaendeleaje. Nilitamani nipate hata nafasi niende nikawaone.
Sio kwa wakati huu Kitana, hali bado haijakaa sawa, maana wafalme na walinzi zake wanakutafuta kila kona ya himaya ya Mantale, na nitalishughulikia swala la wazazi wako. Kuwa na amani.
Nitashukuru sana kama nitawaona hata kwa mbali hivi.
Endelea kula.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana, kitana mama oh kitana.
Bibi, panda mlima nyumbani kuna ugeni bibi. Panda mlima nyumbani kuna ugeni bibi. Panda mlima nyumbani kuna ugeni bibi. Panda mlima kuna ugeni bibi. Panda mlima nyumbani kuna ugeni bibi. Ah mama bibi, panda mlima nyumbani kuna ugeni bibi. Panda mlima nyumbani kuna ugeni bibi.
Oyo,
Hodi bwana.
karibu,
Asante. Hodi ya pili.
karibu sana.
Jina naitwa Mzee Lukindo, natoka kwenye himaya ya Mantare. Mpaka nafika hapa kwako nimepata maelekezo na Binyanza. Yeye ndo kaniambia nenda kwa mwenye mkuu atakumalizia tatizo lako. Mwenye mkuu, mimi na binti yangu anaitwa Kitana. Hivi tunavyoongea wewe na mimi, yuko mikononi mwa chifu na amepewa adhabu ya kifo. Ametaka uliwe, lakini msaada mzima ni wewe, ili mimi nifike kwenye msitu wa kifo nikapate dawa.
Wacha kurukutanta mantetere. Kwanza nikupe pole.
Bado sijapoa, maana yake binti yangu sijamuona.
Ni kweli, lakini hicho ambacho unachotaka kukifanya ni hatari sana, maana katika himaya hii na hata hiyo himaya ya jirani hakuna mtu yeyote yule aliyewahi kwenda katika msitu wa kifo na akarudi na kuwa salama. Hata mimi mwenyewe toka nianze uganga wangu sijawahi kufika huko. Kwa hiyo mimi ninachokiona na ninachokushauri, futa hilo wazo la kwenda huko.
Hakuna njia yote ambayo unaweza ukaitumia ili mimi nifike huko msituni nikapata hiyo dawa, maana binti yangu amehukumiwa kifo. Naomba nisaidie.
Haya, mwadiradira, hakuna Hakuna njia yoyote ile.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Haya, ndende ule.
Jini kinyamkela, jini bago. Yeah, jini bago. Mama kinyamkela, jini bago. Jini bago. Ah, yugi zaya, kyugi. Zaya, kyugi zaya, kyugi.
Oyo, Mzee Lukindo, kila nikiangalia naona weusi tu, na ishara ya weusi manake huko unapokwenda ni kiza kitupu, hautoweza kufanikiwa. Kwa hiyo ninachokushauri, narudia tena, usiende.
Mwenye mkuu, mimi kuhusu hili sitorudi nyuma. Mimi naenda, mimi naenda, mimi naenda. Mimi naenda, niko tayari kwa lolote, niko tayari kufa. Mwanangu Kitana afe na mimi nife. Siko tayari kumkosa binti yangu, siko tayari, siko tayari, siko tayari kabisa, siko tayari. Lolote linikute, lolote linikute. Mwenye mkuu, kwa heri ya kuonana, siwezi kumkosa, siwezi kumwacha binti yangu, siwezi, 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 siwezi. Kwa heri ya kuonana.
Wacha. Kande kang'ani tule nyungu tuvine miago majani ya kundo kiko madimwana za isakasaisia. Ndende ule.
Je, wewe ni mtu mwenye matumizi makubwa ya mtandao?
Na unatumia pesa nyingi sana kumaliza kwenye bando? Kama jibu ni ndio, basi solution yako imepatikana leo. Ni Chris Bando pekee. Chris Bando anakupatia bando za Halotel kwa shilingi 10,000 tu, unajipatia GB 10 na kuendelea. Na kadri unavyozidi kuongeza pesa ndivyo GB zinavyozidi kuongezeka. Ndugu zangu, Chris Bando ni uhakika. Bando hizi zinadumu kwa muda wa miezi 8. Unachotakiwa kufanya ni kuwatumia ujumbe au kuwapigia simu na kutuma pesa ili uweze kuunganishwa na bando bei kitonga. Chris Bando anapatikana kwa namba 0766 586 527 au kwa namba 0615 75 43 03. Wakati unaendelea kuangalia namba, wache mimi niendelee kuperuzi. Chris Bando, bei kitonga.
Ahena Mantale, chifu wangu.
Amani iwe nawe.
Nimeitikia wito wako mkuu.
Ndiyo, nimekutafuta. Nataka kujua. Maana naona ni kimya toka nimekupa maagizo ya kumtafuta Kitana. Umefikia wapi?
Ni kweli mtukufu, nimekuwa nikimtafuta Kitana usiku na mchana, na mpaka sasa bado naendelea kumtafuta, lakini bado sijapata kujua wapi alipo.
Faru, wewe ndio mlinzi mkuu wa himaya hii na nakuamini sana kuliko mlinzi mwingine yeyote yule. Nakupa maagizo. Ukitoka hapa uwaite walinzi wenzio wote, uongee nao, wapangie wapite nyumba kwa nyumba kumtafuta Kitana kila kona kwenye himaya hii mpaka apatikane. Akija kwangu awe hai au amekufa. Umenielewa?
Sawa mtukufu, neno lako ni sheria kwetu, tutalitii. Taenda kumsaka Kitana nyumba kwa nyumba kama ulivyoagiza mkuu.
Mtukufu Malikia, leo katika pita zangu nimekutana na mtu kutoka himaya nyingine.
Himaya gani?
Himaya ya Mantare.
Huyo mtu amesikia wapi?
Amefikia kwa mwenye mkuu.
Mwenye mkuu? Ana shida gani kwa mwenye mkuu?
Aka, mimi hayo ndo ninayojua, ndo nimekuja kukuambia.
Aina Mantale Makabula.
Amani iwe nayo pia.
Hizi siku mbili zote ulikuwa onekani nyumbani, ulikuwa wapi? Na nyumbani kwako kuna matatizo makubwa sana.
Kuna matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani hayo tena?
Matatizo makubwa sana, siwezi hata kukwambia hapa.
Basi twende.
Sawa, ila nilikuwa naelekea nyumbani. Basi twende wote tu.
Ahena Mantare, mtukufu wa himaya hii.
Amani iwe nawe Ngalewa.
Nimetoka kuzungumza na mkuu wa kale na umenionyesha njia pekee ya kutuliza ghasia, mauaji na laana ndani ya himaya yetu.
Ni njia gani hiyo, mtabiri mkuu?
Mtukufu Chifu, kama ambavyo roho na damu ya Kopaku vilivyotwaliwa bila hatia, ndivyo inahitajika roho na damu ya mzaliwa wa kwanza wa chifu wa himaya hii kama fidia na kafara.